Bwana Yesu akaniweka huru kweli. Zamani nilifungwa sana na minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru. Sema zamani nilifungwa sana na minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu, akaniweka huru, akaniweka huru. Nimeokoka na furaha, na dhambi zangu zimeoshwa, nataka kumtumikia Mwokozi wangu. Nimeokoka na furaha, na dhambi zangu zimeoshwa, nataka kumtumikia Mwokozi wangu. Sema nimeokoka, nimeokoka jamani. Nimeokoka na furaha, na dhambi zangu zimeoshwa, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka kwa utumwa, ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Nimeokoka na dhambi zangu zimeoshwa, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furaha, na dhambi zangu zimeoshwa, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Niliteswa sana na minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru. Zamani niliteswa sana na minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru. Zamani nilifungwa sana na minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru. Nimeokoka na furaha, na dhambi zangu zimeoshwa, nataka
So happy to be here, Lord. And we are happy for everyone who has come to worship you. I thank you for every brother, for every sister, for every child, for every man, every woman who has come to lift his hands and join to worship you. Many are gone, many are dead, many are sick, many are unable, but who are we, Lord? That you have given us such a great privilege to be able to lift up our hands and give thanks to you. Bless every one of us and fill us the heart of gratitude to give glory and praise and honor to you. Lord, we put down our job groups, put down our titles, we put down our tribes, we put down our race, we put down our degrees, our diplomas, and all our accreditations, and we lift our hand to glorify Jesus. You are the reason why we are here. We decrease, the Lord will increase. Speak to us by your word, and let your name be glorified. Thank you, Father. In Jesus' name we pray.
Awaye yote miongoni mwao atakayesimama mbele yako.
Say amen.
9. Basi Yoshua akawafikilia ghafla, kwani alikwea kutoka Gilgali kwenda usiku kucha. Bwana naye akawatapanya mbele ya Israeli, naye Israeli akawaua uwaji ulio mkuu hapo Gibeoni.
Acha hapo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu Yoshua 1:6,
Yoshua 1:6 inasema, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa.
Yoshua 1:7,
Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako.
Yoshua 1:18b.
Yoshua 1:18. Kila mtu atakayeasi amri yako, kila mtu atakaye iasi amri yako, asiyasikilize maneno yako katika mambo yote utakayomwamuru, atauawa. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, hilo tu.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati niliweza kusoma hapo, nikaona mambo ya kuwa shujaa na hodari ikawa imejaa kwenye maandiko ambayo nilikuwa nasoma wiki tatu imepita. Kufika Jumatatu ikawa sasa mambo ya ile ndege pamoja na mambo hii Joshua ikaja, nikaanza kuiona mambo ya kuwa shujaa na hodari, ikawa ndio naona. Kufika siku ya Tuesday ndio sasa napata pastor ananiambia, unajua wewe ndio utahubiri. Wakati aliniambia niliweza kucheka. Labda hakuwa anajua nilikuwa nacheka nini, lakini nilicheka tu. Manake niliona vision kwanza nikihubiri, nikaona mambo ya kuwa shujaa, na sasa ikatimia kwamba ananiambia niweze kuhubiri. Bwana asifiwe. So ningependa kusema kwamba labda kunao wale ambao wanajua ama wanaweza kuhubiri kuniliko, lakini kupitia kwa neema tu niko mbele yenu siku ya leo. Bwana asifiwe. Sasa ningependa tusome Zaburi 11:3.
Kitabu cha Zaburi 11 mstari wa 3 inasema, kama msingi ikiharibika, mwenye yake atafanya nini?
Amen. Tuombe. Mungu aliye juu, Bwana wa mabwana, katika jina kuu la Yesu Kristo, tuko mbele yako asubuhi hii ya leo. Bwana, tuko hapa kwa sababu uweze kutunenea Mfalme.
Tunaomba kwamba siku hii ya leo Bwana uweze kunenea watu wako kupitia kwa injili hii, waweze kubarikiwa kupitia kwa neno hili Jehova, waweze kuponywa. Wale ambao hawajisikii vizuri Jehova uweze kuwaponya. Nyosha mkono wako juu yao Mfalme. Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, unaweza Mungu aishie. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Bwana asifiwe. Mara nyingi huwa tunaongea kuhusu msingi, kila mahali unapata msingi inaongelewa. Msingi tu, hata mjenzi ama fundi ama injinia akitembea mahali apate ukuta imepasuka, atakwambia labda mwenye alikujengea yani ile foundation, ile msingi haikuwa mzuri. Sasa ndio ndiposa Bwana akaninenea kuhusu hii chapter, tuweze kuangalia msingi, tujue msingi ni nini. Bwana asifiwe. Msingi kwa familia, acha nianze na kwa familia ambao ina watoto watatu, labda mtoto mdogo hapo, mwenzake hapa na huyo, alafu kuna mama na kuna baba. Huyo mtoto mdogo unapata kwamba wakati ametembea nje kidogo, amepigwa na wenzake, atalia na aseme kwamba naenda kuambia dada yangu ama ndugu yangu, nakimbie kwa dada yake. Dada yake wakati amepigwa atasema naenda kuambia ndugu yangu. Ndugu yake akipigwa unapata anakimbia kwa mama, kwa maana huyu ana matumaini ya kwamba huyu atamsaidia, na huyu ana matumaini kwamba yule mwingine atamsaidia, na yule ana matumaini kwamba mama ataweza kutatua kesi yake. Na wakifika kwa mama, labda sasa mama ataangalia angalie kama anaweza tatua. Mama akishindwa atasema hapa sasa wacha tungoje baba yenu. Bwana asifiwe. Mama atasema wacha tungoje baba yenu. Na baba akifika akiangalia ashindwe, sasa sijui itakuwa wapi, itakuwaje hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sasa tunataka tuangalie sasa, wakati msingi unapoangamia, wenye haki wafanye nini, ama wenye haki watafanya nini? Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu sana hata kwa ajili ya dadangu pale Joy, wakati alikuwa anatoa nini yake last Sunday kuhusu vision ambao pamoja na hali ambao alikuwa anapitia. Mimi katika maisha yangu ya wokovu ama katika maisha yangu ya Ukristo nimelelewa na watu wachache tu, nikianza na babu yangu ambao Mungu aliweza kumuita mwaka uliopita. Ni babu ambao aliweza kutuweka katika mambo ya Mungu sana, na aliweza kutuambia kwamba ni mtu alikuwa anajulikana na wanasiasa wengi. Wakati walikuwa wanaenda mahali pale, walikuwa wanamtafuta waweze kuongea naye, angalau aweze kushawishi wale ambao walikuwa wanakaa mahali pale. Sasa huyu babu yangu alikuwa anapenda kutuambia ya kwamba mambo ya siasa kuna vitu vitatu. Ukiingia siasa kuna pesa haraka utapata, na ukiingia siasa utakuwa maskini, na ukiingia siasa pia utakufa. Vitu vitatu. Sasa babu yangu alikuwa anajitenga sana na mambo ya siasa, lakini mambo ya Kristo alikuwa ameshika sana mambo ya Kristo. Mtu wa pili ni mchungaji wangu Mwalili ambaye yuko katika kanisa la Free Pentecostal Fellowship kule Nairobi. Yeye ndio alinipokea wakati nilitoka nyumbani nikaingia Nairobi kwa mara ya kwanza, na tuliweza kukaa naye akanifundisha mambo ya Mungu. Mtu wa tatu kuna mchungaji Mchungaji Francis, kuna Bishop Mangeti ambao ni wa Glorious Gospel Church kule Nairobi, kule Mlolongo. Alafu kuna Mchungaji Francis. Maanake katika maisha yangu nilijifunza kwamba ukitaka kuwa mkulima mzuri, kaa karibu na wakulima na utakuwa mkulima mzuri. Sasa mimi katika maisha yangu kidogo nimekuwa najaribu kukaa karibu na wachungaji, angalau nijue jinsi Mungu amenipangia. Bwana asifiwe. Sasa hao watu watatu pamoja sasa na mchungaji Isaac ambao mnamjua, sitaongea sana kumuhusu manake mnamjua. So wakati mmoja nikiwa mdogo, vision yangu ya kwanza nilikuwa mdogo, nikiwa class 5, class 6. Nilikuwa nimeketi tu kwa nyumba, nimekaa. Nikaona mama moja, Mungu akaniletea picha ya mama moja. Huyu mama nikamwona kwamba amekuja kwangu kuniomba pesa. Na nikaona huyu mama ni kama ako na nia mzuri. Na haikumaliza dakika nyingi, dakika kama 5, huyo mama kweli aliweza kuja mahali nilikuwa nimeketi na akaniomba pesa. Lakini nikakumbuka jinsi ambavyo Mungu amekuja kuniambia na jinsi ambavyo nimeona, nikamwambia sina, na aliweza kurudi. Hiyo ndio vision yangu ya kwanza, na ndio nikajua kweli Mungu hata unapomuomba kwa njia yoyote ile atakuwa mahali pale na atakutetea na atakupigania. Bwana asifiwe. Pili, wakati nimekuwa Nairobi, msingi wangu iliweza kuangamizwa. Labda utajiuliza kivipi? Niliweza kuwa mgonjwa sana sana. Na wakati nilikuwa mgonjwa, nilikuwa nafanya na kampuni moja ya inaitwa Unilever kule Nairobi. Nilikuwa mgonjwa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, nikasema hapana, hii siwezi vumilia zaidi hapa. Manake wakati nilikuwa natembea nilikuwa napata shida. Manake ile kupumua ilikuwa na shida. Sasa kuna hospitali hizi ndogo ndogo za private, wakati nilienda kuna shindano nilikuwa nadungwa, lakini ikafika mahali shindano sasa haifanyi kazi. Nikasema hapa inahitaji usaidizi wa Mungu. Nilipotoka pale nikaelezea wale wasimamizi wangu kazini chenye nilikuwa napitia, wakaniambia niende hospitalini. Wakati nilienda hospitalini, nikaenda Makadara ya Nairobi, si ya Mombasa, ya Nairobi. Wakati nilienda niliweza kutibiwa, wakaniandikia madawa nyingi tu, na wakaniambia niko na TB. Nikashangaa, unajua kuna vitu ambavyo mtu akikwambia na unaona kwamba yani haiwezi kuwa, hata wewe unabaki ukishangaa. Nikashangaa TB imekuwaje nimepata TB? Na nikajaribu kufikiria kwa kweli ni pia kukohoa nilikuwa nakohoa. Nikasema sawa, kama niko na TB sawa, acha nimeze hizo dawa. Nikameza hizo dawa wiki ya kwanza. Wiki ya pili hapo katikati nikasema hapana, hizi dawa naachana nazo. Na nikaziacha. Wakati nikaziacha, bado nasikia maumivu, nasikia uchungu ndani ya mwili wangu. Manake zile dawa zilikuwa na nguvu sana. Nikienda haja ndogo napata nakojoa vitu na kadamu damu. Nikasema hii ni maisha gani? Kwa nyumba wakati huo nilikuwa na kazini yangu moja tunaishi naye, lakini mara yuko mara yuko. Sasa kwa nyumba niko peke yangu, Mimi ni mgonjwa, siwezi kula, hata chakula kuingia ilikuwa shida. Siwezi tembea, nikitembea kutoka hapa mpaka pale ni shida. Maji saa zingine sina kwa nyumba, siwezi pata maji. Wakati huo nakumbuka nilikuwa saa zingine nafungulia Biblia yangu, najaribu kusoma. Nikifungua tu Biblia nione hii light, naona machozi ndio inatoka. Sasa hata Biblia singeweza kusoma. Sasa mimi nabaki tu niko pale. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni msingi kuangamia. Wakati huo nilikuwa katika maisha magumu sana, na nikiwa najaribu kuomba tu kimoyo moyo, manake sasa hata sauti sina nguvu ya kuomba. Nikashukuru Mungu kwa maana Mungu hachelewi wala haji mapema. Mungu anakuja kwa wakati wake. Nikiwa nimelala nikaona watu wawili wametokea. Watu wawili wametokea, wamevaa nguo nyeupe. Nao watu wamesimama kama wako kama mahali kama hapa. Hao watu wawili wananiambia, wewe hebu kohoa ile kikohozi ile ya mwisho kabisa. Nakumbuka nikijaribu na struggle kukohoa, lakini napata imeenda, yani hakuna. Najaribu sana, hakuna. Kutoka wakati huo niliweza kuponywa. Bwana asifiwe. Na wakati kikohozi iliisha, bado nilikuwa nasikia mwili inaniuma. Na makadara wakaniandikia referral niende Mbagathi. Mbagathi wakajaribu kuniangalia, wakaniambia, wewe ndugu, ile kitu inafanyika, kuna kitu kwa moyo wako. Kwa moyo wako kuna kitu ambayo imezingira hiyo moyo. Sasa unapata wakati moyo inajaribu kupump, kuna shida, manake haiwezi pump, imezingirwa na kitu imezuia. So the best thing ile tutakufanyia, tutaenda tukufanyie upasuaji wa moyo tuweze kuondoa hiyo kitu. Bwana asifiwe. Nikafikiria, nikaona pia pesa sina. Na pia sitaki niambie watu wengi sana, manake watu unajua, watu mara nyingi mtu anapokuja kwako unapata mtu anakuangalia kwa huruma sana mpaka wewe unajihurumia. Hata ukiwa mgonjwa unajiona kama ushaenda tayari. Sasa sikutaka watu wengi wajue. Sasa katika hiyo hali nikajitia nguvu, nikaenda Kenyatta na nikawa admitted. Miezi miwili unusu nilikuwa Kenyatta, ghorofa ya 4, ward 4B. Mahali pale nilikuwa nangojea nifanyiwe upasuaji. Wakati huo tukiingia pale unapata kulikuwa na shida nyingi sana tu. Watu walikuwa wanakufa. Unapata mtu akiingizwa, akipelekwa pale kufanyiwa upasuaji, unasikia hayuko, lakini hamuambiwi. Kuna ile nini ya kusukuma, sijui inaitwaje, ile ya kubeba maiti. Hiyo ndio utasikia sauti yake asubuhi saa 11, saa 10, saa 10 huko. Ukisikia hiyo nini inapita pita hapo, ujue kuna kitu ilifanyika. Bwana asifiwe. Sasa nikajitia moyo na nikaketi pale nikakaa, na the more nilikuwa naendelea kukaa, the more Mungu alikuwa anaendelea kutenda mema. Manake kumbuka wakati popote Yesu alienda alitenda mema. Na ninakumbuka mzee mmoja alitembelewa na mama moja pale. Huyo mama alikuwa sister. Akawa amekuja kuona huyo mzee. Akaombea huyo mzee, akamwambia mzee, akamuuliza mzee, kwenyu ni wapi? Huyo mzee akamwambia kwetu ni Kisumu. Huyo mzee alikuwa anakaa Muislamu. Akamwambia kwetu ni Kisumu. Akamuuliza, huwa unaenda kanisani? Mzee akamwambia huwa naenda Katoliki. Basi nataka utoke hapa urudi nyumbani. Na ukirudi uende Uone father, umwambie kwamba umekuwa hospitalini na umeombewa na sister na umepona. Nikajaribu kuangalia. Ikawa sasa mimi pia hiyo wivu ikaniingia. Na sasa nikaanza sasa kujiuliza maswali. Nauliza Mungu pia maswali. Na sasa Mungu, na mimi mbona hujanitembelea? Na mbona unatembelea tu wengine na mimi niko hapa na hunioni? Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa kila kitu, kwa maana wakati Mungu alitokea hakuna mwanadamu aliweza kuzuia. Nakumbuka mimi nikiwa mahali pale mara tatu tu niliweza kuandikiwa kwenda kufanyiwa operation. Mara ya kwanza wakati nimeingia pale, baada ya siku 7 wakaniandikia operation. Hiyo siku kufika, sijui nini ilifanyika, ikawa sasa mambo ikaenda hivi, nikaambiwa imekuwa postponed. Ikawa wiki ya pili. Manake wakati huo kama operation yako imekuwa postponed mpaka ungoje wiki 2 ndio tena wapange tena. Nikangojea wiki 2. Wakati wiki 2 zilifika, siku yangu kufika tena mambo yakaenda hivi hivi. Ikawa siendi, sijaenda tena. Nikawa nimekasirika. Wakati madaktari wanapiga round, nikawauliza madaktari, mbona sisi hapa tushughulikiwi? Mbona mimi sishughulikiwi? Nitakaa hapa mpaka siku gani? Manake pale kulikuwa na mambo mengi tu. Kama hujaenda hospitalini, shukuru Mungu sana. Sana sana kama hujalazwa, shukuru Mungu. Watu wa Mombasa huwa wanasema Makadara kuna wagonjwa. Sidhani kama Makadara kuna wagonjwa. Tembea Nairobi, tembea Kenyatta utaona wagonjwa. Wengine hata unapata mwingine ako na tag amewekewa hapa nyuma ya kwamba nimepotea, lakini ukinipata nirudishe kwenye ward fulani. Bwana asifiwe. Shukuru Mungu sana kama uko hai. Nakumbuka jamaa moja, kuna jamaa moja ward yao ilikuwa imeshikana na ile tulikuwa. Huyu ndugu alikuwa na, sijui niseme ni growth, sijui niseme ni nini. Kuna kitu hapa ilikuwa imefura mpaka hii macho sasa ikawa hivi, hapa imefura, mdomo imegeuka huku, na hapa kuna kidonda bado. Sasa huyu ndugu pia ni mtu alikuwa anapenda story, na mimi nilimuogopa. Nikimuona namuogopa, lakini sasa anapenda story. Sasa akiniona mahali pale anataka kusongea, na hata ukijifanya umelala anataka kugeuka mahali umeangalia, aongee kama amekuangalia. Bwana asifiwe. Nilikuwa napata wakati mgumu. Sasa saa zingine hata kama sijisikii vizuri, najitia nguvu, natoka kidogo, natembea kwenye hizo ward zingine, natembea kwa kina mama pale, tunaongea ongea kidogo, angalau nisipatane na huyu ndugu, manake nilimuogopa. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu. Pia kuna dada moja ambao pia alikuwa afanyiwa operation pia wa moyo. Dada alikuwa amefanyiwa operation, aliweza kutoka, alitoka vizuri. Na akiwa mahali pale alipata kijana ama mwanaume boyfriend. Sasa mgonjwa na mgonjwa wamepatana. Huyu mwingine alikuwa mgonjwa pia, lakini alikuwa na shida, sijui inaitwaje hii ya pande moja ime stroke. Yeah, alikuwa na stroke. Sasa huyu aliweza kutibiwa, alikuwa mwanajeshi, alikuwa anahudumu hapa Mtongwe. Wakati walitoka wote waliweza kuoana. Nakumbuka wakati huo nilikuwa nakuja Mombasa kidogo, wakanialika niweze kuwatembelea kule Mtongwe Barracks. Walikuwa naishi Barracks. Niliweza kuwatembelea na nikawasalamia. Last week huyu mwanadada akanipata online, akanitext, Na nikamjibu, nikamuuliza uko wapi? Akaniambia aliweza kusafiri UK kwa sababu ya matibabu. Kumbe hiyo muda yote kutoka 2012 huyu dada bado anasumbuliwa, bado anafuatilia mambo ya matibabu, na mimi leo niko hai. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Bwana sana sana. Na hata nikiwa hapo hospitalini nashukuru kwa maana nikiwa hospitalini kuna mambo mengi, mambo mengi, mambo ni mengi, mambo ni mengi. Nikakumbuka Nehemia wakati alitumwa, wakati alikuwa anaenda kujenga, wakati alikuwa anaenda kurekebisha wakati alikuwa anaenda kurekebisha ukuta, alipata pingamizi nyingi kutoka kwa kina Tobias. Ndipo hata mimi nikakumbuka kwamba wakati nimekuwa pale nimelazwa, chakula cha hospitali, unapata pojo imeletwa, pojo imeletwa, lakini unaona ni kama imechukuliwa, mchanga imechukuliwa ikamwagwa pale ndani. Unaletewa pojo, lakini mpaka uchukue, unachukua pojo moja, unachukua moja, moja, unatafuta moja moja ndio uweze kula. Huwezi kula tu kawaida kwa sababu ina mawe. Na kuna mama mmoja alikuwa anatuletea chakula, ameandikwa na hospitali. Huyu mama akachukulia advantage kwamba sasa hawa ni wagonjwa. Umeandikiwa, unapata kuna wale wameandikiwa maziwa, lakini ile maziwa anaweka kando, anaenda nayo. Sasa wewe unabaki kuwa unakula ile chakula hospitali. Wakati tuliweza kumpata pale, tukaambia wale madaktari, na ndio akaweza kubadilika. Nashukuru Mungu sana. Manake nikiwa pale hata unapata kwamba japo kwamba maisha ilikuwa magumu, lakini maisha yangu ilikuwa tofauti. Ndio nikakumbuka Danieli. Danieli walipokuwa wameshikwa, alikataa kula chakula cha kifalme. Akasema kwamba tujaribu na chakula tu ya kawaida, tupatie maji, tupatie mboga kwa siku 10 tu, uone kama maisha yetu itabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nikiwa mahali pale, kuna picha tu niliweza kupiga siku moja niweze kujikumbusha nayo. Manake naona maisha yangu ukilinganisha na saa hii nikiwa huru saa hii, maisha yangu ni tofauti sana. Wakati ule nilikuwa mwili ulikuwa mzuri, lakini bado nilikuwa nateseka, nahangaika ya chakula ya pale na mambo ya magonjwa, lakini unapata kwamba maisha yangu ilikuwa mazuri sana. Ndiposa mtu wa Mungu, Mungu akanipa hii ujumbe ya kwamba wakati msingi unapoangamizwa mwenye haki atafanya nini? Nikakaa mahali pale, ikifika baada ya miezi 2.5 nikaona sasa imekuwa wakati wangu wa kuondoka hapa. Nakumbuka kuna sister moja kabla hiyo siku, manake usiku usiku tu nikaona ni kama naondoka hospitalini. Wakati niliona ni kama naondoka hospitalini, kufika kesho mchana, sister moja akaja kwangu akaniambia, Harrison, unajua nini? Manake pale nikiwa pale, yani ilifikia wakati sasa nimekaa pale mpaka ikifika vitu ndogo ndogo kama kupima watu na ile mambo ya pressure pale, wananipatia enda pima huyu muandike. Sasa ikawa mimi ni mgonjwa, lakini bado kuna ile favor kidogo niko nayo mahali pale. Sasa wakati nilifika pale, dada mmoja huyo sister akaniambia, Harrison, nimeona hali yako labda si mbaya sana, lakini mimi nilikuwa kwa maoni yangu nilikuwa naona kwamba ukiona huko mbaya sana uweze kuondoka. Na ukiondoka ukiona bado tutaweka faili yako, ukiona kuna shida yote wewe kimbia mahali hapa, faili yako bado iko. Nashukuru Mungu, hiyo siku niliweza kuondoka Kenyatta mpaka leo natembea, niko hai.
Sikufanyiwa operation yote wala hakuna dawa niliweza kutumia. Siku tu ya kutoka ndio wakaniambia sasa, kwa sababu ya NHIF ilibidi tukuandikie mapainkiller angalau tuweze kulipwa na NHIF. Bwana Yesu asifiwe. Misingi inapoangamia. Tusome Wafalme wa Pili 20:1-3.
Wafalme wa Pili 20 mstari wa 3.
1 mpaka 3.
Mstari wa kwanza inasema, siku hizo Hezekia akaugua, akawa katika hatari ya kufa. Isaya nabii mwana wa Amosi akamjia akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, nakusihi Bwana, ukumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu, na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana.
Amen. Bwana asifiwe. Tunapata huyu mtumishi Hezekia, wakati neno la unabii iliweza kuja kwake ya kwamba, wakati mtumishi wa Mungu aliweza kutuma kwake ya kwamba unaenda kufa. Tazama Hezekia aliweza kufanya nini? Huyu bwana hakuangalia huyu ametumwa na nani wala amekuja kwa nia gani. Hezekia aliweza kupiga magoti yake mbele za Mungu na kutafuta uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni leo, asubuhi ya leo, sijui unawaza nini, unafikiria nini, ama kuna kitu gani ambao unahisi kwamba unataka Mungu akufanyie. Hezekia hakuweza kuangalia kando. Hezekia hakuweza kuangalia mavazi ya huyu ambaye ametumwa kwake. Hezekia hakuweza kuangalia kwamba huyu alikuwa na nia gani. Hezekia hakuweza kuangalia kwamba labda huyu amekuja kutafuta pesa kutoka kwangu. Hezekia aliweza kupiga magoti pasipo kufikiria chochote. Aliweza kupiga magoti yake chini na kutafuta uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa siku ya leo, mtu wa Mungu, sijui unaweza kuwa unapitia nini, sijui unaweza kuwa unapitia kwa zile siku zako ambazo nilikuwa nimekupangia. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma tena Ezekieli 37:1 mpaka 5 mpaka 3. Ezekiel 37:1 3.
Kitabu cha Ezekieli 37 verse 1 nasema, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu naye pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii? Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, E Bwana Mungu, wajua wewe.
Amen. Ezekiel Ezekieli aliweza kuelekezwa kwenye bonde la mifupa mikavu, na Mungu alipomuuliza kwamba kama hizo mifupa zinaweza kuishi tena, Ezekieli aliweza kumwambia Mungu, wewe ndiye unajua. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtu ambaye aliweka msingi yake kwa Bwana, kwa maana katika maisha ya leo si rahisi mtu kujibu alivyojibu Ezekieli. Hapo ndio utapata watu watakwambia mambo mengi tu, watu watakwambia wanasayansi hawaja prove vitu kama hizo, mifupa hii haiwahi kuishi tena. Watakwambia mambo mengi tu, lakini huyu Bwana tunapata kwamba wakati Mungu alimwelekeza mahali pale, aliweza kumwambia kwamba ni Mungu tu, wewe tu ndio unajua. Kwa maana alijua kwamba akiwa na Mungu chochote kinawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tupitie tusome Mathayo 8:23-26.
Mathayo Mtakatifu 8 mstari wa 21.
Mathayo 8:23-26.
23 inasema, akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata. Kukawa na msukosuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi, naye alikuwa amelala usingizi. Wanafunzi wake wakamwendea, wakamwamsha wakisema, Bwana, utuokoe, tunaangamia. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga, enyi wa imani haba? Mara akaondoka, akazikemea pepo na bahari, kukawa shwari kuu.
Amen. Bwana asifiwe. Wanafunzi walikuwa kwenye chombo, tunapata kwamba Yesu alikuwa amelala, na walipoona kwamba hali imekuwa si hali, waliweza kuita huyu Yesu, kwa maana walijua kwamba msingi wakiweka ndani ya Yesu kuna uponyaji. Walijua kwamba msingi wakiweka ndani ya Yesu wataweza kusaidika, ndiposa wakaweza kuamsha Yesu. Waliweza kuita Yesu na sauti ile ya kuogopa, maanake huyu ni mtu ambaye yuko karibu kusombwa na maji. Waliweza kuita Yesu kwa sauti ya juu sana, kwa sababu wanataka Yesu aweze kuwasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wanafunzi waliweza kuweka msingi yao kwa Yesu, maanake walijua yeye ni Mungu na walijua kwamba yeye ndiye anaweza kuwasaidia. Bwana asifiwe. Tunapata kwamba Paulo pia alipotoka kule Ephesus aliweza kuambia wale ambao walikuwa wanaaga mahali pale ya kwamba ninaondoka kwenda Yerusalemu, lakini ninapoondoka sijui chenye itanifanyikia kule mbele mbele, lakini ninachojua kwamba Roho Mtakatifu anazidi kuniongoza na kunionyesha pale ambayo inakuja mbele. Bwana asifiwe. Mtu wa Mungu, wewe sijui umejipanga vipi na mambo ya Mungu? Msingi wako sijui umeweka mahali gani? Nilikuwa najaribu kuimagine mambo ya huyu Paulo, nikaanza kufikiria na sasa, je, kwa mfano sasa mimi nimetoka hapa kanisani, mimi nimetoka hapa naenda labda kule safari kwenye kesha, na ni usiku labda wa saa 6 labda saa 5 naenda kwenye kesha, sijui ni nini itanifanyikia hapa njiani, lakini kwa sababu ya yule ambao naenda kwake pale Ndio inafanya kwamba napata ile msukumo ya kwamba niweze kuondoka niende kule. Huyu Paulo, mbali na kwamba kuna zile changamoto alikuwa anaona mbele, anaona kwamba kuna changamoto alikuwa anaenda kupitia, lakini hiyo yote aliweza kuweka kando kwa sababu ya huyu Yesu ambaye alikuwa anatazamia. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa mtu wa Mungu, mchana huu wa leo ninaomba kwamba uweze kuweka msingi wako kwa Mungu, kwa maana msingi wako kuweka ndani ya Mungu utapata ushindi katika hali zote, utapata ushindi katika changamoto ambazo labda unaweza kuwa unapitia, Mungu atakushindia. Bwana asifiwe. Na zaidi ya yote tuweze kuomba, tuweze kutafuta Mungu, tuweze kutafuta huyu Yesu, kwa maana adui anafanya mbinu tofauti. Kitambo nikiwa mdogo, nikiwa mtoto mdogo, nilikuwa naona wazee kweli ni wazee, unaona ndio walikuwa nakufa. Lakini siku hizi mbinu imebadilika, adui amebadilisha mbinu. Siku hizi ni vijana wanakufa, wale wana umri wa chini ndio wanakufa. Manake adui amebadilisha mbinu, anataka kizazi cha kesho kisipatikane, anajaribu kuangamiza ile kizazi cha kesho. Bwana asifiwe. Ndiposa watu wa Mungu tuweze kutafuta Mungu, tuweze kuita huyu Mungu. Bwana asifiwe. Ninapomalizia tusome Proverbs 35. Proverbs 30 verse 5.
Kitabu cha Methali 3 mstari wa 5. Mtumainie Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe.
35. 30 verse 5.
Methali 30 mstari wa 5. Kila neno la Mungu limehakikishwa, yeye ni ngao yao wamwaminio. 6. Usiongeze neno katika maneno yake, asije akalaumu ukaonekana u mwongo.
Bwana asifiwe. Kuna mahali hapo nilikuwa na tafuta lakini bado hiyo Proverbs 35 verse 5.
30 verse 5. Kila neno la Mungu limehakikishwa, yeye ni ngao yao waaminio.
Okay, nadhani kuna mahali nimekosea. Bwana asifiwe. Kuna mahali hapo inasema kwamba weeping may endure at night but joy comes in the morning. Psalms, yeah, Psalms 35.
Zaburi 30 mstari wa 5. Maana ghadhabu zake ni za kitambo kidogo, katika radhi yake mna uhai. Huenda kilio huja kukaa usiku, lakini asubuhi huwa furaha.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio mstari nilikuwa natafuta. Kwamba leo tunaweza kuwa tunalia na Lakini unapoweka msingi wako ndani ya Bwana, kesho utafurahi. Bwana asifiwe. Weeping may endure for a night, but joy comes in the morning. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Bwana asifiwe. Ninapo malizia, wacha tusome tu kwa labda kuna yule ambao hajaokoka. Pia nina ujumbe kwa sababu yake. Revelation 11:3. Revelation 11:3.
Ufunuo wa Yohana 11 mstari wa 3. Nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii.
Sorry, Revelation 23. Revelation 23.
Ufunuo wa Yohana 20 mstari wa 3. Akamtupa katika kuzimu, akamfunga, akatia muhuri juu yake, asipate kuwadanganya mataifa tena, hata ile miaka 1000 itimie, na baada ya hayo yapasa afunguliwe muda mchache.
Revelation 20.
Akamtupa katika kuzimu, akamfunga, akatia muhuri juu yake.
Inua tu mikono yako nikuombee mpendwa. Mungu akupatie nguvu ya kusimama katika misingi ya neno lake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, unasema misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Dunia leo tunaishi mahali dunia misingi imeharibika, ndoa zimekorogeka, jamii imekorogeka, maisha ya watu haina misingi. Sisi wenye haki tunaomba Bwana turehemu. Nyosha mkono wako katurejeshee imani na nguvu na uwezo ambao ulikusudia, ili misingi ikarudi mahali ilikuwa. Misingi ya imani, misingi ya jamii, misingi ya ndoa, misingi ikarudi katika njia nzuri. Lord, we thank you. Help us, Lord, to understand your will and your purpose. Thank you for your word. Thank you for the preacher of the Brother Harrison. Thank you, Lord, for everything you've done for us. And thank you for your people. Naomba kama kuna mtu hajaokoka, Bwana, asiondoke katika hema hili bila kupeana maisha yake kwako. Kamsaidie,